Naam, shukran sana mtazamaji wa runinga yetu ya Al Shifaa Online TV. Ninakukaribisha kwa unyenyekevu katika programu yetu au TV yetu ya Al Shifaa TV, ikiwa leo ni siku yetu ya awali katika kipindi chetu cha Pekua. Kumbuka ya kwamba Pekua ni kipindi cha kipekee kitakuwa kinakujia katika runinga yako au katika simu yako ya mkononi kupitia YouTube channel. Leo siku ya kwanza niko na mgeni wetu rasmi ikiwa ni Sheikh Stambuli wa Abdullahi Nassir. Leo hii ni mgeni wetu wa kwanza, na azma ya kipindi cha Pekua ni kuweza kupekua yale yaliyofichika katika nchi yetu ya Kenya. Tutakuwa tukiweza kuwahoji wale wanasiasa, vile vile usisahau wanaharakati wa utetezi wa haki za binadamu, na vile vile pia wafanyi biashara, na usisahau pia walimu wa jinsia zote, ikiwa ni walimu wa dini zote mbili ambazo tunaambatana nazo. Leo hii niweze kumkaribisha rasmi mgeni wetu Sheikh Stambuli wa Abdullahi Nassir. Karibu sana mgeni wangu.
Shukran sana ndugu yangu Mwalimu Maguzo, na nashukuru sana kwa makala haya kunikaribisha kwenye, na inshallah tutajaribu vile Mwenyezi Mungu atatujalia kujieleza, kwa sababu imani yangu ni kwamba unaeleza lile Mwenyezi Mungu alilokujalia kueleza, si kwa sababu wewe wajua kuliko kila mtu, lakini katika wasikizaji wenyewe watakata shauri kama wamenufaika, wamependa au hawakupenda.
Naam. Sadaka.
Kwa hivyo nawashukuru nyote kwa kunialika, na inshallah kila msikilizaji fuatilia kwa makini, uangalie utanufaika na nini katika mazungumzo tutakayozungumza leo.
Shukran sana mgeni wangu rasmi Sheikh Stambuli. Pengine tu kwa faida ya mtazamaji, labda uweze kuwapatia faida kwa uchache, kwa sababu Sheikh Stambuli watu wengi jina hili limetapakaa especially katika nchi yetu ya Kenya na hata East Africa nzima. Labda tu kwa uchache uweze kumfaidisha mtazamaji aweze kumfahamu, je, Stambuli Abdullahi Nassir ni nani?
Nafikiri nishajieleza mara nyingi, mimi nafikiri hata huyo bana asiwatishe. Katika wajinga nafikiri hakuna anayenipita. Mimi ni mjinga best. Huwezi pata mjinga bora kuliko mimi. Lakini huyu bwana iwa ni pa daraja ya juu, kwa sababu sina degree, sina kisomo cha haja, lakini kuna mambo Mwenyezi Mungu amenijalia, na mimi nafikiri yeye ndio mwalimu bora.
Naam.
Ndio nikasema mwanzo kwenye utangulizi wangu, kwa wewe unayeniangalia ndio utakatikiwa kutokana na yale ambayo tutajadili, wewe utaangalia.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe sipendi kujipa daraja, kwa sababu najua kuna watu wajua kuliko mimi na hupata fursa wakanisikia au wakaniona.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo nitayawacha kule kule. Mimi ni mtu ambaye najijua katika wajinga, mimi ni mjinga bora.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kumsikia ndugu yetu au shekhe wetu Stambuli wa Abdullahi Nassir, mazungumzo aliyoweza kuyaleta, lakini pengine niweze kukugusia kwa uchache kwamba leo mada kuu ambayo tunapenda kuijadili hapa ni historia ya pwani na siasa zake. Ili nisiweze kuchukua muda mrefu, labda tu nimkabidhi usukani huu Sheikh Abdullahi Nassir ama Star Brother Stambuli. Wengi naona wamemzoea kwa jina la kumuita Star. Labda atuambie kwa uchache hii pwani ambayo tunataka kuizungumzia historia yake. Kwanza, pwani ni nini au pwani ni ipi na mipaka yake ni ipi?
Kwa hakika ni historia ndefu ya masuala haya, na yasikitisha kwamba watu wengi hata wa pwani wenyewe hawapendi kusoma tena. Utamaduni wa kusoma umeondoka, na hili utaliona kwenye ukitafuta maktaba za umma za kuweza kuingia kusoma, kutoka mpaka wa Kenya na Tanzania mpaka mpaka wa Tanzania, ni Somalia na Kenya, utaona maktaba ni moja.
Umepotea. Ndio. Na pengine tuulizane masuala haya yote kabla tuondoke katika swali letu ambalo bado tutarudi. Masuala haya yote ambayo unayazungumzia kwa sasa, naona unayazungumzia kwa sauti ya chini, lakini kwa uchungu zaidi. Pengine ni jambo gani ambalo limesababisha masuala hayo yote?
Ni upuuzi kwenye jamii wa kuweza kufuatilia mambo yao kitaasisi.
Ndio,
Hawakutaasisisha maisha yao, institutionalizing maisha ya wapwani.
ndio, ndio,
Kwa hivyo pengine wazazi wetu walimalizikia mwisho, walikuwa na social clubs Zilikuwa ni kama taasisi, ilikuwa mwenye digrii na ambaye hana kukutana pale huwezi kujua tofauti.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sisi kwetu yampita.
Ndio.
Halafu kumekuja na vitu ambavyo vimekuja wanaita kimaendeleo, kwenye alama ya mabano, kimaendeleo.
Ndio.
Lakini pia haya hatukuwa tunajitayarisha, na sisemi jamii moja, jamii ya wapwani.
Ndio.
Ingawa si wote, lakini wengi hawakujitayarisha kwa mienendo inavyokwenda. Kwa maana hiyo sasa, mpwani ni mtu ambaye hili suala lako la kwanza hawezi kujieleza.
Ndio.
Kimaskani ile kugoana ni rahisi, lakini ukamwambia kitaalamu kwamba hebu jieleze, hawezi kujieleza.
Ndio. Ndio. Kwa mfano labda pengine tu niweze kuliboresha swali hili ni kwamba je, mpwani ni nani?
Ndio nakwambia mpwani wa kawaida hawezi kujieleza, lakini kimaskani kugoana waweza kugoana.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Nishasema mara nyingi, rahisi sana mimi kumuita mwingine Mnyika, na rahisi sana kwa huyu ambaye namuita Mnyika kumuita mwingine we mshairi,
Ndio, kivipi? Ndio. Ndio.
na yule mshairi naye rahisi kumwambia we kwanza si mwanaharamu amejikenda na Waarabu, wewe mzomba tu.
Ndio. Ndio.
Kwa haya kukikaa mahali, simama tu mahali wazee wateza drafu, sikiza dhihaka zao, na jamii waweza kuiona kwa mambo yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ukiwasikiza mambo yao, angalia matatu, picha zinazochorwa.
Kweli. Ndio.
Kwa hivyo kwa ajuae akija hapa atajua hapa pana fujo zaidi kuliko ustaarabu, kuliko tamaduni au dasturi.
Ndio. Ndio, ndio.
Na wapwani kihistoria yao ni watu wastaarabu, wana mila zao na wana dasturi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana nyingine ni kwa vile vilivyokuja dhidi ya mpwani, kama ye mpwani mwenyewe alikuwa ajua au hajui, vimeweza kushinda yale mapambano ya kuweza kumtoa mpwani, akawa sasa hivi hana utambulisho wowote wa kuweza kusimama nao.
Ndio. Pengine ni kuulize swala hili kwa sababu umegusia masuala ya zile mila, desturi na tamaduni. Ina maana kwamba yupo mpwani, yupo mpwani.
Wapo
Na kwa faida ya mtazamaji wa kipindi chetu cha leo, pengine labda tumfahamishe, je, mpwani ni nani?
mpwani kwa, nitakupa kwa lugha nyepesi.
Ni kabila?
Wajua saa nyingine tukizungumza huwa twazungumza kitaalamu sana, mtu wa kawaida akitusikia
Ndio. Ndio. Ndio.
inamchosha kutusikiza.
Sadakta.
Lakini mpwani ana dasturi na namna ya kuzungumza mambo, ambapo kama yu mpwani kweli akisikia huwa ataka kubakia asiondoke.
Ndio. Ndio. That's kweli. Sadakta.
Na hapa ndipo palipo na tofauti kubwa baina ya wale wajao kutaka kusikizwa. Akipawa fursa huwa badala ya kueleza kitu kwa kuweza kutaamali yule amsikizaye yuko daraja gani ya ufahamu, yeye atakuja amuoneshe yule asikizaye aelewa kiasi gani na yeye amesoma kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo atazungumza kitu anachoita Kiingereza technical language,
Kweli kabisa.
intellectual language, ambayo yule mtu wa kawaida ambaye hakusoma kama yeye huwa aona lo zima au hebu twende mahali kwengine.
Hawezi. Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo mpwani kwa lugha nyepesi katika waume ni yule mtu ambaye hawezi kutoka nyumbani kwake na tauli bila ya kitu juu akaenda dukani kununua kitu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam, ndugu mtazamaji wa runinga yetu, nafikiri utaweza kukubaliana nami kwamba usipokuwa makini kuweza kutegea katika kipindi hichi, basi utaweza kuchanganyikiwa kwa sababu ya mazungumzo anayotupatia ndugu yetu Sheikh Stambuli, Sheikh Stambul wa Abdullahi Nassir. Pengine labda tuulize suala moja ambalo litaweza kuboresha mazungumzo yetu katika harakati za leo, kwamba huyu mpwani mipaka yake ni ipi? Kwa mfano pengine
Ngoja nitakuja huko, sijamaliza. Nimekueleza mwanamume hawezi kutoka na tauli au leso kama ambavyo na mwanamke pia ni vivyo hivyo.
leso moja bila ya kitu. Ndio.
Mpwani ni yule ambaye ana dasturi na hadhi yake na ni mstaarabu, hawezi kutoka na leso moja mtoto wa kike mpaka dukani kwenda kununua bila kujifunika.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini katika maisha tunayoishi sasa, wapwani Kuukeni na kuumeni waweza kufanya hivyo.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo ametupa ustaarabu, mila na dasturi zake.
Ndio. Zimepotea.
Sasa ukitaka kumtambua mpwani ni huyo ambaye hawezi kufanya hivyo.
Ndio. Kwa hivyo naweza sema kwamba mimi naweza kuwa mpwani lakini nikawa ule upwani sinao, kwa lugha rahisi.
Ndio sasa hivi hatufahamiani,
Naweza kujiita mpwani lakini nikawa sina ule upwani ama dalili za kiupwani.
na ukawa wataka bado kuheshimiwa na we mwenyewe heshima una.
Kweli kabisa. Kweli.
Sasa mpwani hilo ni kosa lake moja.
Naam.
Kosa la pili, mpwani dasturi, mila zake na tamaduni amezitupa kwa sababu moja au nyingine, aidha kwa dini nyingi ambayo hajaielewa dini kwa kwengine ya nyumbuka, au kwa kujidai ansoma sana lugha ya Kiarabu au lugha ya Kiingereza au nyingine yoyote, basi yeye anauvua upwani wake, yeye anakuwa ni mzungu sana au ni Mwarabu sana kuliko kuwa mpwani.
Naam. Ndio. Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri mimi mwenyewe hapa studioni naanza kuchanganyikiwa. Labda tu nichukue fursa kujaribu kuyapekua zaidi kama kipindi chetu chenyewe kinavyozungumza kwamba ni kipindi cha Pekua. Sijakufahamu bado ndugu yangu Stambuli kwamba katika haya masuala ama hili suala ulilozungumzia la mwisho kwamba pengine anajisahaulisha kwa kupitia labda kuisoma dini, kwamba labda ameisoma sana bila kuielewa, ama pengine ansoma sana lugha ya Kiingereza na akasahau desturi yake, tamaduni na mila zake. Sija kufahamu bado.
Mpwani kawaida, soma usomavyo dini au lugha ya kitaalamu yoyote, uwe ni engineer, uwe ni physician, uwe lolote lile, huwa halikupelekei kwa mujibu wa ustaarabu wako, mila na dasturi, kudharau mwenzio ambaye hakusoma.
Naam. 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 Ndio. Sadaqta. Sadaqta.
Wapwani wa leo, na nitakurudishia wewe swala hilo, wewe umwona nani mwenye digrii 3 au 5 yuwarudi mahali watu wanwa kahawa na yeye akakaa kanwa kahawa?
Ndio. Naam. Kusema kweli ni ngumu, na nafikiri masuala haya even sisi tumejaribu sana kuzungumzana na watu kwamba ni sababu gani ambazo zimechangia, labda utusaidie.
Wako baadhi, lakini ndio nakwambia twapima kwa wingi wao, asilimia.
Ndio.
Wengi wasomi wetu wa dini au wa Kiingereza na uzungu hawarudi tena karibu na wenzao ambao hawana elimu kiwango chao.
Ndio. Sababu
Si nakwambia sasa hivi, kwa kuwa yeye ajua sana Kiarabu, ajua dini sana, yeye sehemu fulani afiki tena, haimruhusu. Kumbe na kule ndiko inakotakikana dini.
aweze kuwaelimisha wale wenzake ambao yakutana nao ili kuwaondoa katika lile limbi labda la ujahilia na wao waweze kuinuka ki.
Yeye awangoja msikitini, yeye awangoja msikitini.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa na huyu mwenye Kiingereza kingi na digrii nyingi za utaalamu wa kileo, yeye pia huyo aona wenzake kama watanisumbua, hawako daraja yangu ya fahamu ya mambo.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Mfano mwingine, lau yuwaja kama hapa ukampa fursa kama hii, atakuwa wewe mwenyewe utamuona kwamba hana lugha ya kuweza kusimama azungumze na watu wa kawaida ambao hawakusoma kama yeye.
Naam. Naam. Ndio.
Maneno pia mengine yatakuwa yampotea. Kama ansoma Kiarabu, neno la kwanza la pili atakuwa hajui Kiswahili chake, itabidi atie neno la Kiarabu ambalo hata lifafanua, atakuwa yeye aonesha.
Naam.
Na watu wetu pia washazoea kwamba akiwa hivi basi wao pia watakuwa wampenda, ingawa hakufahamu yeye kwa sema nini, lakini ataka lo, mdude ana elimu kweli,
Ndio. Ndio. Amesoma sana, lakini nao pia watakuwa nao wanajisahau, kwa sababu Waswahili wakwambia mwacha asili
ni mtu. Ndio nakwambia sasa, na sisi tushazoezwa pia, sisi tunaona akisema Kiarabu kingi, hata kama hatufahamu asema nini, lakini yabidi umheshimu mdude, ansoma sana.
ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kama ambavyo na wengine sasa unaona akisema hawezi kwenda kama hivi, kutoka hapa, kutoka tuanze mpaka hapa, ingekuwa pashapita maneno ya Kizungu kama 20 hivi ya Kiingereza, kwa sababu haitakidi kama hayuko hivyo, wale wamwangalia wataona huyu hakusoma, hana elimu.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli. Hajasoma kweli kabisa. Nafikiri upande huo utakubaliana na wewe 100% kwa sababu masikitiko makubwa nimewahi ama tumewahi kuangalia katika bunge letu la kitaifa. Siku moja Bwana Stani kuchekesha, nilishangaa kwamba bunge la taifa limepitisha kwamba watu leo, siku ya leo ni kuzungumza Kiswahili. Wallahi mpaka wabunge wetu wa pwani wakitafuta Kiswahili. Pengine labda sababu ni zipi ambazo ukiziangalia ni hizi unazozizungumza kwamba iwaona nikiangaliwa bungeni nazungumza Kiswahili nitaonekana sijasoma.
Ni hizo nimekupa hizi kwa sababu na wale wajua Kiingereza kweli bungeni wakisema Kiingereza, basi huyu ajitiai wakijua huwa mambo mengine yeye ateka, kumbe atekwa yeye,
Ndio. Acheka kumbe achekwa yeye.
kwa sababu kinampita hakukisikia.
Ndio.
Mambo ya Juma beat the ball, the ball beat the mango si Kiingereza cha bunge. Bunge pale kuna kina James Orengo, kuna watu wasema Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe standard 7 kama Stambuli, wewe pia wasema Kiingereza pale, ambapo waruhusiwa kusema lugha yako ya mama na utaki.
Ninaye rafiki yangu mmoja anaambia wapwani msipochunga miaka 10 inayokuja wapwani mtalazimishwa kufundishwa Kiswahili.
Lakini sasa nami nakwambia tena, hiki Kiswahili sanifu si Kiswahili.
Naam.
Tuelewana?
Kiswahili sanifu.
Si Kiswahili.
Kiswahili ni kipi bwana Star?
Kiswahili ni lugha ina wenyewe.
Ndio.
Na Kiswahili ingawa mwasema kawaida wale wanaotaka kuendeleza Kiswahili sanifu kwa mpaka ukopeshe Kiswahili la.
Ndio.
Unaona kitu mwaita asali, Kiswahili waita maji ya nyuki.
Ndio. Kiswahili sanifu.
Sanifu sio, kwa sababu neno sanifu wewe wajua Kiarabu, utasanifu vipi kitu kama huna stimu?
Ndio. Ndio.
Twaelewana?
Vizuri sana.
Lakini kuna watu waona ukisema Kiswahili sanifu unasema Kiswahili sahihi.
Kwa hivyo bwana Star, unataka kutuambia kwamba kuna tofauti ya Kiswahili sanifu na Kiswahili sahihi.
Si hivi mimi nakisema, si wanisikia, waona ndivyo azungumzavyo kila mambo ya lugha. Lugha ni nini? Lugha mimi najua ni lugha ni ghaini ile, si g.
Ndio.
Sasa lugha nini? Lugha runinga, runinga nini?
Ndio.
Kiswahili hana choyo, kitu hakukibuni yeye, hana jina lake.
Ndio.
Kwa hivyo ataliita kama alivyoliita yule aliyebuni, atalitamka Kiswahili. Television itakuwa televisheni au TV.
Ndio. Ndio.
Sasa mambo tukue neno ru huku, tukue ni huku na ngaa hapa uyaunganishe, si Kiswahili.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo
Motoka, motokari, ndivyo wazee waitavyo.
ndio kabisa. Ndio.
Gari. Sawa.
Sawa kabisa.
Sasa Mswahili si choyo, kwa sababu mzungu sasa ukimwambia upawa, anipe jina la kizungu aitwaje? Big spoon. Hana, kwa sababu hakubuni yeye.
Ndugu mtazamaji, nafikiri swali hilo uko nalo wakati unaendelea kuweza kufaidika na TV yetu au televisheni yetu baada ya kusahihishwa na ndugu yangu Sheikh Stambuli, usisahau suala hilo la kuweza kuliangalia upawa kwa lugha ya Kiingereza itakuwa ni nini. Naam bwana Star.
Mwiko talitaje sasa Kiingereza?
Ndio.
Shanifahamu hivi vitu kwa sababu ni Mswahili.
Vizuri. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hii kofia ya Vito atahitaje mzungu?
Wengi wanaita kofia ya Kiislamu.
Very good. Swala langu la kijinga jinga, kwa sababu nakwambia mimi ni best mjinga.
Ndio.
We kama uone ya Kiislamu, we uona mtume pia amvaa kofia kama hii.
Hapana.
Sasa ya Kiswahili ya Kiislamu, lakini Uislamu na Uswahili waweza kuuachanisha?
Ya Kiswahili. Utatujibu wewe bwana Star, maana
Huwezi, kwa sababu misingi ya Mswahili ni Uislamu.
ndio. Ndio.
Lakini sasa huku kwetu ambiwa Mswahili hakuna.
Ndio. Naam.
Tutakuja kwenye hilo, ndio nakwambia leo tufanye kama ni utangulizi wa kipindi hichi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa ukiniambia Mswahili hakuna, na mimi najua kama we Mmijikenda, mimi na wewe ndio tunaondoka kwenda kumwita huyu Mwarabu.
Ndio.
Tuelewana?
Ndio.
Wewe ulikutana naye lini huyu kunizaa mimi?
Yupi huyo sasa?
Huyo Mwarabu, si wewe Mijikenda na Mwarabu ndio mnamzaa Mswahili? Basema Mswahili hakuna.
Ndio.
Sasa mimi ndio nilokushika mkono tukaenda tukamwita huyu Mwarabu.
Ndio.
Haya, wewe ulikutana naye lini huyu mkanizaa? Na mimi nakupeleka mimi Arabuni kumwita.
Swali hilo ndugu mtazamaji, Nafikiri kama alivyozungumza ndugu yetu Sheikh Stambuli wa Abdullahi Nasir kwamba programu yetu ya leo ama kipindi chetu cha leo ni upekuzi ama utangulizi wa kipindi chetu cha upekuzi. Kwa hivyo tunakuomba uweze kuambatana nasi leo wakati wa introduction, wale wa Mungu wanasema. Kumradhi Bwana Stambuli, natumia neno moja, si mara nyingi. Leo ni siku ya introduction ama ni siku ya utangulizi, lakini kumbuka ya kwamba kipindi hiki utaweza kukipata katika televisheni yako kupitia YouTube channel yako kila siku ya Alhamisi saa 2 usiku. Leo ni siku ya utangulizi, na kama utakuwa na swali lolote, basi unaweza kuambatana nasi kupitia Facebook page zetu ya Al Shifaa Muslim Youth Initiative au Al Shifaa TV. Unaweza ukabandika swali lako pale, na inshallah kwa uwezo wa Mungu Sheikh Stambuli au Star yuko hapa leo ataweza kukujibu. Tuendelee Bwana Star.
Tumeelewana?
Vizuri sana.
Kwa hivyo mimi naondoka na wewe ndugu yangu Mijikenda, kwa sababu Wareno watuua sana.
Ndio.
Nenda na wewe Omani kumuita huyu Mwarabu.
Ndio.
Wewe unkubalije kuambiwa useme wewe na huyu Mwarabu ndo nizaa mimi? Kabla ya mimi kukushika mkono kwenda na wewe Omani, ulikuwa wewe wamjua huyu Mwarabu?
Hapana.
Sasa munizaa vipi? Mosi, mosi.
Swali hilo. Ndio.
Pili, kama wewe unizaa, si mimi ninakuja baadaye.
Naam.
Sawa?
Naam.
Ilikuwa hufi.
Kawaida, kullu nafsi dhaikatul maut.
Kwa hivyo ulikuwa mwafa.
Mwanadamu lazima mauti.
Very good. Hapa Mombasa ilikuwa mwazikana wapi?
Swali hilo mimi nafikiri Bwana Star, nikifungua macho makaburi na wayaona ni yale ya kuhesabu.
Ndio nakwambia sasa mimi ni Mswahili Mkilindini.
Ndio.
Makaburi yetu yako Ganjoni.
Wakilindini makaburi yao yako
Waswahili yako Ganjoni. Waswahili wakitangana makaburi yao yako nyuma ya zamani Sunshine.
Watangana. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji na wale wengine wengi, nafikiri leo tumeanza rasmi dau la kuisoma pwani au kukisoma Kiswahili. Nafikiri itakuwa ni vyema sana uweze kukaa karibu na daftari lako na kalamu ili uone ni vipi utakwenda kufaidika. Katika mazungumzo haya tunaona faida inaanza kuchipuka. Tumeona
Wakilindini.
Wakilindini bado ni Waswahili,
Mimi ni Mkilindini na nitakuja nitakupa nambari zao.
bado ni Waswahili
Hao ndio hao thalatha taifa, ndio mataifa matatu: Wakilindini, Watangana, Wachangamwe.
Wakilindini, Watangana na Wachangamwe.
Watangana, Wachangamwe. Alafu wako na wengine 9: wa Mvita, wa Jomvu, wa Mtwapa, wa Kilifi, Wafaza, Wakatwa, Washaka, Wasiu na Wabajuni, ambao Waamu wengine wajiita, wengine wajiita Wagunya.
Ndio, ndio. Wamvita, Wajomvu, Wamtwapa, Wakilifi, Wafaza, ndio, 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 na Wabajuni.
Sasa siku hizi mtu hapendi, ukimwambia wewe ni Mgunya akwambia leo mimi ni Bajuni. Lakini mimi nikikua mimi najua ukisema uenda kule wasema mimi nda Magunyani.
Ndio, kweli kabisa. That's true. Kweli kabisa. Kweli swadakta.
Kama ambavyo na mtu akiambiwa huyo Mnyika huwa aona antwezwa hadhi, kwa sababu Mswahili kama umpeleleza haya majina ninakupa ni maeneo.
Ndio. Ndio.
Mswahili alikuwa ni city states. Kwa hivyo Faza ni Mfaza, lakini ndani ya Faza na Pate kule kuna Nasiu, Bwajumali nini, lakini walikuwa kuna area Wafaza, Wakatwa, Washaka.
Ndio. Ndio. Kizingitini. Ndio. Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Sasa asili ya Mswahili kusema nani huyu ni Mnyika ni kwa sababu sehemu walikuwa wanteremkia wakitoka Shungwaya yajulikana kama Nyika Plateau.
Ndio. Naam. Kweli kabisa. Nafikiri shule tumeweza kuisoma masuala ya plateau, tumeweza kuyasoma na masuala ya nyika pia tumeweza kuyasoma.
Sasa ndio Mswahili kumuita yule bana huyu ni Mnyika kwa sababu yeye ni Mkilindini, ni Mtangana, kwa sababu Tangana ni Navy Base mpaka Ganjoni Posta, hiyo ni area ya Tangana,
Ndio. Navy Base mpaka Ganjoni Posta ni Watangana, na Wakilindini
hiyo ni Tangana area. Ni kutoka hapa Lighthouse hapa Mwaita Mama Ngina, Ras Mzimle, wanakuja mpaka sasa hivi wamfikishwa Makuze na Old Town kule
Kibokoni, eneo la Kibokoni.
Kibokoni, yote si Wakilindini.
Ndio.
Wakilindini wengi wako Kuze, ndio waliotolewa pale.
Kuze.
Ndio, kuanzia Lake House ambao kwa sasa tunaita
Mama Ngina Drive.
inafahamika Mama Ngina Drive. Ndio.
Lakini sasa hivi unaona mkipewa fursa kushindania paitwe nini, munatia sasa namna ya kwa wapwani wajitokeza kwa paitwe Mekatilili.
Ndio.
Mekatilili ni wa wapi?
Wapwani.
Lakini si wa Kilifi huyo.
Kweli kabisa.
Sasa hapa hakuna watu ambao majina yao yaweza tumika pale.
Wapo.
Mbona mnaleta Wakilifi huku? Je, Kilifi kuna majina ya huku yako kule?
Ndio. Kwa hivyo kwa kifupi hawa wapwani wenyewe wako katika tabaka mbalimbali.
Ndio nikakuuliza, mkiitetea pwani, mkiitaka, mkipewa haya ya huyu Mnyika, huyu Mshairi, huyu Mzomba, mshamaliza?
Ndio.
Au nikufafanulie zaidi ndugu yangu Mwalimu Maguzo?
Ningependa zaidi.
Haya miongoni mwa Mijikenda mkapawa sasa hivi pwani yenu, haya ya Mgiriama kumuona Mchonyi duni yashakwisha.
Ndio. Ndio. Bado.
Je, huyu Mdigo mtamkubali kwa Uislamu na we si Muislamu?
Naam. Huyu Mdigo?
Utamkubali na yeye ni Muislamu na we hutaki, we ulelewa na wamisheni?
Ndio, ndio.
Haya mshamaliza humu ndani nyinyi wa pwani.
Bado.
Sasa hizi ghadhabu nini, hata hamufikiri, huwa mwajisemea tu. Wewe tunataka pwani yetu, hii twaeni.
Ndio.
Hamtomalizana humu ndani.
Wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu bado zile differences, ile mianya bado imo ndani yake. Bado watu hawajasafiana nia kwa lugha sahihi.
Ndio nimekwambia, na hawakufikia hapo kwa kuwa ni makosa au ni bahati mbaya.
Ndio.
Wamepikwa hivyo wa pwani, kwa sababu lao watashikana pamoja, wapwani si rahisi kuwatawala, kwa sababu narudi mwanzo, ni watu wana ustaarabu wao, wana mila na dasturi zao.
Ndio. Naam. Kweli. Kweli.
Kwa maana hiyo ni watu wana hadhi yao.
Kweli. Kweli.
Sasa kila apawaye fursa kama hii hawaelimishi wa pwani, huja akajionyesha yeye ajua nini, na mpwani anachotaka ili kuyayushwa fikra mgando, ataka elimu kwanza, ajitambue historia yake na ajue alichezewa wapi akafika hapa alipofika.
Ndio. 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 Kweli.
Sasa hakuna ajaye kuzungumza hivyo, na akizungumza atayazungumza kwa chuki, si kwa maana ya kutaarifisha anayemsikiza.
Stambuli wanichanganya kidogo Sheikh Stambuli, kwa sababu unaniregesha mahala ambapo kila siku tunakuwa tukijiuliza.
Waruhusiwa kuuliza.
Katika pointi yako muhimu ambayo umeizungumzia kwamba wapwani wamepikwa namna hiyo, kwamba wasielewane kwa sababu wakishikana kuwa kitu kimoja itakuwa si rahisi kuwatawala.
Ndiyo,
Je, ni kina nani ambao wamewapika wapwani kuwa namna hiyo?
waliowapika ni wale ambao wapwani waliwakarimu. Mpwani baada ya mambo yote yale yaliyomtokezea, hususan wakati wa Mreno akimuua Mswahili kwa miaka 200 mfululizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukumbuke ukisoma the Portuguese period in East Africa utakuta Mreno alikuwa akipiga Mswahili, hakukuwa na jamii nyingine pwani.
Ndio. Ndio. Sadakta.
1497 to 1593 hapa akiingia anaanzana na Waswahili, chinja chinja, uwa, rarua matumbo wanawake hata wenye mimba.
Kihistoria sadakta. Ndio. Ndio. Ndio.
Iko written na vitabu vyachapishwa humu nchini Kenya.
Ndio.
Hicho kitabu nakwambia, The Portuguese Period in East Africa, kimechapishwa na Kenya Literature Bureau.
Ndio.
Hakifundishwi shule, Waislamu wenyewe hawakijui, hakuna msikitini wala madrasa hakuna, lakini chaeleza miaka 200 babu zetu na nyanya zetu walivyofanywa kwenye ufuo huu, sisi Waswahili ambao wenzetu wa pwani wasema hakuna hao.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tukifanywa hivyo, wao hawajaja wote, wao hawajatoka Shungwaya.
Hey, nafikiri ndugu mtazamaji, tunaendelea na programu yetu ya Pekua, na nafikiri utakubaliana nami kwamba kweli kipindi kimekwenda mahala pake na jina lake, kwa sababu mimi mwenyewe ikiwa mtangazaji leo ninazidi kufahamu mingi kupitia mgeni wetu ambao tuko naye ndani ya studio. Labda nimuulize tu swala moja Sheikh Stambuli kwamba tumesikia ndani pametajwa Washihiri, kumetajwa Wadigo, kumetajwa Wakauma, Wachonyi, wakati tukizungumzia Wapwani. Je, wamekwenda in numbers? Kuna utaratibu wa namba zao pengine Kwamba yupi aliyetangulia ndani ya pwani au wote walichipuka tu kwa wakati mmoja?
Da.
Pwani tuweza sema huyu ndiye firstborn wa kipwani, huyu ni mtoto wa kike, huyu ni wa kiume.
Okay.
Kwa mfano labda kwa faida ya mtazamaji.
Mpwani halisi ndio nikakwambia kwamba nimekupa mfano wa wakati wa Wareno.
Ndio.
Hawa Waswahili kabila 12 wakichinjwa, wakiuliwa kwenye ufuo huu.
Ndio.
Wewe mwenyewe ndugu yangu Mwalimu Maguzo, ushasikia mpwani mwingine yoyote yuwalia kwamba wazee wake waliuliwa na Wareno?
Hapana, sijasikia
Sasa ni kumaanisha walikuwako hapa wakati huo,
swali hilo.
sababu kama walikuwako wale Wareno wanatoka Kilwa wankuja Malindi kule kote huko hakuua mtu isipokuwa huyu Mswahili.
Ndio.
Miaka 200, si siku mbili, si miezi miwili, miaka 200 mfululizo.
Miaka 200.
Na mimi nasema kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu, mkinikaribisha, nitathibitisha, nitaleta ushahidi wa kwamba hapa, katafute kitabu hichi, soma, angalia mwanzo mpaka mwisho, mwangalia Mreno wafanya nini Waswahili.
Ndio. Ndio.
Na tunapozungumza Mijikenda, Mijikenda pia wana tarehe yao, historia yao ndefu ambayo hawaielewi,
Naam. Ndio. Wao wenyewe Mijikenda, lakini hawaielewi.
kwa sababu ukimuuliza Mijikenda Shungwaya iko wapi, wewe wasema toka Shungwaya iko wapi,
Ndio.
hawezi kukuambia iko wapi. Baina Ethiopia Kusini na Somalia Kusini, inakuja mpaka baina ya mto Juba na mto Tana. Kwa hivyo ikiwa ni mto Juba iko Sudani, Sudani na mto Tana, lakini yatanganyikiwa na visiwa vya Lamu. Kwa hivyo hiyo ndio Shungwaya Bantu Empire.
Ndio.
Shungwaya Bantu Empire, mtawala mkubwa aliyetajika Queen of Sheba.
Ndio.
Waislamu au Waarabu wamwita Balkis, Waswahili tutamwita Mwanamkisi.
Balkis, ndio. Ndio. Ndio.
Ukisoma kitabu cha Muyaka utaona shairi Gongwa la Mwanamkisi.
Ndio.
Gongwa ni city ambayo inzungukwa na ukuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo alikuwa akitawala all the way down mpaka huku.
Ndio.
Kule Shungwaya, ndugu zetu Mijikenda, yasemekana historia yasema wametokana na wazazi watatu, wanawake wawili na bwana mmoja,
Naam. Ndio. Wanawake wawili na bwana mmoja, ambapo bwana jinsia ya kiume.
na bwana mmoja. Ndiyo.
Ndio.
Kwa hivyo mzee Muyeye anza na dada wawili, dada
Wawili. Ndugu mtazamaji, ninakuomba kwa heshima uweze kuambatana nasi kwa sababu hapa ni miongoni mwa pale palipo na upekuzi hasili ambao tunautafuta. Tunamsikia mzee Muyeye akiwa na dada wawili. Hawa madada wawili ni kina nani?
Mkubwa aitwa Mbodze, mdogo aitwa Matsedze.
Mbodze, Matete. Mbodze mkubwa, mdogo wake ni Matete.
Matsedze
Mume mzee Muyeye.
mzee Muyeye.
Naam.
Mzee Muyeye na Mbodze wanza Digore na Ribe.
Ndio. Digore na Ribe.
Na Ribe
Mzee Muyeye na Mbodze wanza Muyeye na Ribe.
na Mbodze Digore na Ribe.
Digore na Ribe. Ndio.
Mzee Muyeye na Matsedze wanza Giriama, Chonyi na Jibana.
Giriama, Chonyi na Jibana.
Ndiyo.
Naam.
Kwa hivyo mke mkubwa Mbodze anza Digore na Ribe, na mke mdogo Matsedze anza Giriama, Chonyi na Jibana.
Watoto wawili. Ndio.
Sasa stop hapa.
Ndio.
Wadigo na Waribe mwapendana?
Kimtazamo wetu naona kwamba tupendana kwa sababu twaoana.
Very good.
Ndio.
Giriama, Chonyi na Jibana mwapendana? Manake juzi pia by election Malindi tumwaona.
Kweli kabisa. Kweli.
Tuelewana?
Kweli.
Ribe anza Kauma,
Ndio.
vita na Wagala wa Orma, wanteremka miaka 1560, 1560, wanteremka kutoka Shungwaya wankuja huku.
Ndio. Na Wandei.
1592 Fingo
Naam.
anaibeba Digore inkuja ndio inawekwa Kaya Kwale.
Ndio.
Fingo anaibeba digore.
Ndio mkoba mkubwa, ndio ndonga yenyewe ile. Digore kama mtoto wa kwanza wa baba na mke wa kwanza ndio alikuwa anaibeba kutoka Shungwaya, ikija inawekwa Kaya Kwale.
Ndio.
Leo mimi naona nyote Mijikenda mwenda kaya nyingine tofauti, lakini hamujui je ile fingo iliko wapi? Kaya Kwale ndio inza Kaya Kinondo. Lakini haya tutakuja kwa kirefu tukishika masuala ya Mijikenda tu. Leo kwa sababu ni utangulizi, twagusagusa ili kumweka msikizaji na mwangaliaji ajue hapa yako mambo, tusikose hichi kitu Alhamisi Alhamisi.
Ndio. Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Unanifahamu?
Kweli kabisa.
Sasa haya ninayokupa mimi ni huku.
Ndio.
Halafu tunapozungumza hawa unaoita washairi Waarabu, kuna Waarabu wa Yemen ambao ni wa zamani zaidi kuliko wa Omani tuliokwenda Mswahili na Mijikenda kwenda kuwaita.
Ndio.
Hawa wa Yemen kutoka Periplus of the Erythraean Sea watajwa hawa kuwa wafanyabiashara na wenyeji wa huu ufuo.
Ndio. Ndio. Ndani ya pwani.
Sasa hao wenyeji wakati huo wakijulikana kama Wangozi na lugha yao ni Kingozi, ambapo kidogo sasa waweza kukipata kwenye ufuo huu.
Ndio. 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 Naam.
Tuseme Mbajuni wazungumza Kitikuu, ni part of Kingozi lahaja.
Ndio.
Alafu kuna Kitumbatu bado watumia. Kwa mfano kuna maneno kama maboni, mato,
Ndio. Macho. Mato.
magutu, masikio, magonjo, miguu, mtima, moyo.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Ushanifahamu?
Ndio.
Sasa ndio nikakwambia pale mwanzo, maji ya nyuki ndio jina la Kingozi la asali.
Naam. Ndio. Kweli kabisa.
Yai waliita fumbe.
Mtu akienda dukani anasema ninakuja nataka mafumbe, natumwa fumbe.
Natuma fumbe, najua mmoja.
Je, leo wafikiri kwamba ukiondoka hapa uende katika maduka mawili matatu sema mtumwa fumbe utalipata kweli?
Hata watakwenda huko huko mbali, we muulize mtoto tu susu, hebu kanitafutie susu.
Naam. Naam.
Susu majumbani mwetu ni kama chombo ambacho ulikuwa wafitia waekea chakula ili kisiingiwe na wadudu wala yapatikana hivi.
Ndio, ndio. Pengine ndugu Star, kwanza nikuregeshe nyuma kidogo kwamba naona hiki kitumbatu huu Uswahili haswa unaozungumza, kwa nini haufundishwi katika mashule yetu?
Wao Waswahili wenyewe hawakijui.
Lakini watu kama nyinyi ambao mnakijua, mnakifahamu, kwa nini hakifundishwi katika mashule yetu?
Naja taasisi very good,
Ili yale uliyozungumza mara ya kwanza, tamaduni, desturi, zile mila, ambapo uzungumzaji au lugha ni miongoni mwa tamaduni.
ndio nakuelewa vizuri Mwalimu Maguzo, lakini nataka unielewe. Mwanzo tukianza nimekuambia ngaa wazee walikuwa na social club, mwenye digrii na asonayo, watu wakutana wakijadili namna ya kusonga mbele.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa hivi jamii mwakutana wapi?
Kuzikani, harusini.
Mwatazungumza nini? Na pana shekhe asema jamaa hapa someni dua tu.
Manake mimi nakubaliana na wewe kwa sababu Sheikh Stambuli, mimi nikifungua macho katika maisha yangu ni kwamba especially nitoe tu mfano ambao uko hai wakati wa Ramadhani. Tulikuwa na michezo mingi mitaani inaonekana kera zile. Leo ukitembea katika maeneo mengi utakuta wazee wacheza dumna, kuna kitu kinafahamika kama kigogo, lakini leo inasikitisha kwamba waweza tembea miji mitatu minne ukakitafuta kigogo au dumna yachezwa wapi na usiione kwa macho.
Sasa tutarudi hapa pangu, mimi nataka unisikize kwa makini, hata anayetusikiza na anayetuangalia asikize kwa makini.
Naam.
Jamii nyingine zisizo sisi mnazoziona za songa mbele, mambo yao zaendelea, wana mikakati na mipango kupitia taasisi zao
Ndio. Ndio. Kwa mfano?
za kiuchumi, za kielimu, za kijamii, kuweka tamaduni zao.
Ndio. Ndio.
Narudi tena, kwa sababu ya elimu yako nyingi na digrii nyingi na elimu nyingi ya dini, we haya mambo yako ambayo hayapingani na dini wala elimu yako, we uyadharau, waona ya kishenzi na hujui faida yake.
Naam. Naam.
Ndio hii hasara iliyokufika.
Ndio.
Sasa umbakia ukimwona asiye wewe anaendelea, Wewe wapenda sana kulalamika, lakini huzinduki ukajipanga.
Naam.
Huna taasisi za kuendeleza mambo hayo, hata za mtu tu kama watoto wajukuu, kuwa wakija watakwenda jifunza kwamba mitawanda ya kuendea chooni, makubadhi si haya ya kutoka China, yako makubadhi maalumu. Kumbe kushona kanzu kuna za bulbuli, kuna za darizi. Kumbe kushona kofia za vito ni hivi, ambapo si tena kofia za kuchoma na sindano za moto.
Ndiyo.
Ni aibu kwako wewe Mswahili kuvaa sindano ya kuchoma na moto.
Watu waenda na wakati bwana Stambuli.
Si wakati watu, kwa sababu ya wakati watu hizi za vito sasa hivi pia zitakuja kutoka China, kwa sababu wale wakija wajifunza kwenu waondoka, na kwa vile wao washagundua nyinyi hamuna taasisi za kuendeleza mambo haya,
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo ni mila itakuwa inahamishwa.
nani anaweza kataa kama mtoto au mama au mtoto wa kike aweza shona kofia moja ya vito na iwe yaweza kuuzwa shilingi 15,000? Akimaliza mbili, wewe waona wewe atataka kuajiriwa? Kama aweza maliza mbili kwa mwezi na ankaa tu nyumbani apika afanya kazi zake, lakini afuma kofia yake 30,000 kwa mwezi na haendi popote, yuko nyumbani kwake tu.
Ndiyo.
Lakini taasisi ya Waswahili ya kuweza kufunza watoto namna ya kufanya kofia za vito iko wapi?
Ndiyo. Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri tunaambatana vyema na programu yetu ya Pekua. Kama nilivyokutanguliza ama nilivyokufahamisha ya kwamba programu hii utakuwa inakujia kila siku ya Alhamisi. Leo ni Jumatano, lakini ni utangulizi tu. But kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 usiku utakuwa tunakuomba uweze kuungana nasi kupitia simu yako ya mkononi. Usisahau kusearch Al Shifaa Online TV na utaweza kutupata katika kipindi chetu cha Pekua. Naam, Sheikh Stambuli, pengine kwa sababu ya wakati ambao unasonga, ningelipenda umfahamishe yule msikilizaji au mtazamaji. Leo kabla ya kuwa na kipindi hiki, nimewahi kukutana na watu mahala. Leo hapa mjini kuna sehemu nafikiri unafahamu kunaitwa Mabunge yale. Watu wanakaa kuweza kuzungumzana au kujadili masuala kadha wa kadha. Leo nimepita mahali nikamsikia mtu akiulizwa swali ambapo mimi ninavyomfahamu yeye ni Mswahili, ni Mkosti, ni Muislamu, ni Mmijikenda, lakini akaulizwa swali ambalo lilimpatia changamoto nyingi sana, na naamini kwamba si yeye tu. Suala la mipaka ya upwani iko wapi? Unapotoka sehemu ya Nairobi unakuja, je, ukifika wapi utasema kwamba mimi nimeingia pwani? Kwa sababu tukiangalia katika barabara zetu kuna sehemu especially katika mji wa Tanzania, ukiingia sehemu utakuta umeambiwa karibu, unapokelewa na maneno mazuri sana, karibu katika mkoa wa Tabora. So wewe mwenyewe unajihisi kwamba oh, kumbe nimeingia Tabora. Lakini je, ikiwa unatoka sehemu za huku vile vile katika sehemu za Nairobi, ukifika wapi wakati unakuja pwani unaweza kuhisi kwamba sasa nimeingia pwani?
Kwa mujibu wa maelezo ya Sessional Paper number 9 ya 1961,
Ndio. Ndio.
ambayo ndio ripoti ya Sir James Robertson aliyotumwa na Malkia na Sultani kuja kujua mustakbal, future ya sehemu ya pwani.
Ndio. Ndio.
Kwenye ukurasa wa 4 wa ripoti yake, ambayo pia ndio iliyotumika kama command paper ya mkutano wa Lancaster House kuhusu mustakbal wa mwambao wa pwani.
Ndio.
Anasema kuhusu mashariki ambao ni upande wa baharini,
Ndio.
kipimo kinaanza 10 nautical miles high water mark.
Ndio.
Kwa hivyo ni maji makuu ya baharini.
Naam.
Katika kupima kwako, James Roberts anasema ije mpaka ikifika ufuoni iwe 10 nautical miles.
Naam.
Ili neno nautical latambulishwa kwa kipimo hichi si cha ntikavu, ni cha baharini.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi mkitaka kuzungumza na wao pia walivyoijenga izungumzwe wazungu Waingereza, Ni ile mwaita 10 miles strip.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yaonekana mwashindana kuhusu ni hapa Miritini, ni hapa Mazera, wengine wamfika ni Sultan Hamudi.
Ndio. Ndio.
Yote makosa,
Kweli. Ukweli ni upi?
kwa sababu nitaleta ushahidi alivyoeleza yeye James Robertson, lakini asema the western boundary.
Ndio.
Sikiza vizuri, the western boundary ndio huo unauliza wewe sasa huku magharibi.
Ndio.
Asema derives from the 19th century treaty makers trying to define in as precise terms as possible that which did not exist even approximately. Nasema mpaka huo magharibi watokamana na wale waandishi wa mikataba na mapatano ya karne ya 19 kujaribu kueleza kitu kwa ufasaha,
Shatupoteza. Ndio. Ndio. Ndio.
kitu ambacho hakuna hata kwa kukisia.
Ndio.
Kwa nini anasema hivyo?
Ndio.
Kwa sababu yeye alikuwa ajua kwamba sultani katika kutawala kwake alikuwa atawala mpaka Zaire.
Ndio. Ndio.
Sasa mpaka utoweka wapi?
Zaire. Nafikiri ndugu mtazamaji, niweze kukuomba kwamba uambatane na sisi kwa sababu hii ni fursa pekee ambayo unaipata ya kuweza kuelimishwa katika masuala magumu kupitia kipindi chetu cha Pekua. Labda Star, ili kwa faida ya mtazamaji, manake naona mimi binafsi nazidi kupotea, na ili tumpatie fursa mtazamaji kwamba ajitayarishe siku ya Alhamisi ijayo saa 2 usiku aweze kupata faida ya suala, ikiwa mada bado ni historia ya pwani. Kwa dakika zilizobakia tumezungumzia mada kwamba ni historia ya pwani na siasa zake. Je, tuingie katika siasa za pwani kwa uchache ili tuweze kumweka alati yule mtazamaji wetu ajue kwamba katika masuala mazima ya historia ya pwani, natumai kwa sasa ana ufahamu kamili ya kwamba ni masuala gani ambao atakuwa anajitayarisha kuja kuyafahamu. Je, katika masuala mazima ya siasa za pwani una lipi la kutuambia? Kwa sababu nikizungumza hivi mimi binafsi, ili niweze kutoa utangulizi au kukupa fursa adhimu ya kuweza kutufahamisha kwa lugha sahihi, ama sijui ni lugha sanifu, kwamba leo tukizungumzia masuala ya siasa tunaona kwamba lazima tuwazungumze wanasiasa. Na kusema ukweli, leo sisi kama wapwani, utangulizi wa suala la siasa katika pwani, je, pwani tunacho chama chetu cha kisiasa?
Si masuala ya chama,
Na je, wanasiasa wa pwani ni kina nani?
si masuala ya chama,
Na
ni masuala ya je, pwani kuna siasa? Hili ndio swala.
ndio, je, siasa pwani ipo?
Ipo na haipo, itategemea mtazamo wako, mwangalio wako.
Kivipi? Kivipi?
Ipo kwa sababu wapo watu wanaojua siasa,
Ndio,
lakini kwa sababu hawamo kwenye kuhonga, hawamo kwenye kutukana watu, hawamo kwenye kukejeliana, kugoana, hamuwatambui.
ndio, ndio, ndio,
Na hakuna, kwa sababu wale ambao mwatukulia ni wanasiasa, ni simba, ni simba wa sarakasi.
ndio, sio siasa.
Hakuwezi kuwa na siasa halafu kanuni ya nchi nzima yasema 70% lazima kazi kwenye mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali muwe ni nyinyi, na wanasiasa wenu wote wawe hawajui ati bado nyinyi si 70%.
Ndio,
Kwa mfano, wewe kama mpwani ukienda sehemu yoyote nyingine ya Kenya, ni wapi ambapo wewe waona wenyeji wa sehemu ile hawamo makazini 70% isipokuwa pwani peke yake?
ndio. Ndiposa nikauliza swala hili kwamba naamini mimi ya kwamba ikiwa tunaitafuta haki ama ikiwa tunatafuta kufahamu haswa masuala mengi ya rasilimali zetu, malighafi ziko wapi, ikiwa miongoni mwao ni suala hilo ambalo umeliuliza kwamba hatuwezi pata fursa adhimu mpaka tuingie katika mchakato wa kisiasa.
Very good.
Lakini naam,
Lakini na mimi nataka kukurekebisha kitu hapa.
naam,
Msitafute wanasiasa kuwawakilisha mambo yenu, tafuteni watetezi wa haki kuwawakilishia maslahi yenu, na mtetezi mwenyewe Awe yuwamtii Mwenyezi Mungu na amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio,
Kinyume cha hivyo hamna chenu.
Ndio. Star bado wanatatiza kwa sababu kimtazamo kwamba hizi tunaziita kwamba ni nyadhifa za kisiasa.
Ndio kwa sababu ufahamu wenu ni wa kipofupofu.
Ndio.
Huwezi kutetea haki za watu na wewe humtii Mwenyezi Mungu na wewe huko salama kwa Mwenyezi Mungu. Kwani wewe waona waweza kufanya kitu ambacho Mungu hataki? Yaani wewe wataka kina Stambuli wapate haki zao na Mungu hataki, wewe waweza kulazimisha wapate?
Ndio. Huwezi, huwezi.
Sasa kama uko salama kwa Mungu wako na kama wewe humtii Mwenyezi Mungu, utakipata vipi hicho kitu unachokitetea kwa niaba ya watu?
Huwezi. Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Tunaelewana?
Kweli.
Lazima nia iwe ni kujisalimisha kwa Mungu, iwe akighadhabika Mungu hatakughadhabikia wewe, na nia yako ni kumtii Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo hutofanya mambo nje ya mipaka yake Mwenyezi Mungu, na ukifanya hivyo kile kitu ni Mungu tu aseme kiwe, kitakuwa.
Ndio. Kun fayakun.
Sasa nyinyi mnaopewa fursa ya kuweza kutambua nani awawakilishie mambo yenu, nyinyi wenyewe hamumtii Mungu wala hamuko salama kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo siku zote Mwenyezi Mungu anawawacha, mnachagua watu ambao ni watu wa sarakasi, nyinyi mwachagua wasanii, mwachagua watu ambao ni watezeshwa kama korkosi vile kuvutwa nyuzi akawa wateza.
Ndio. Ndio. Wafanya biashara. Ndio.
Hawezi kwenda mahali akasema la, mimi sikiliza bwana, usijaribu kunihonga, mimi ninatumwa na kina Mwalimu Maguzo na Stambuli kuja kuwawakilishia maslahi yao hapa.
Ndio. Ndio.
Kinyume na hivyo, ukitaka kunipa pesa, ukitaka kufanya nini, mimi nitakwenda waambia wale, yule anjaribu kunipa pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani, ndugu yangu Mwalimu Maguzo?
Naam.
Mimi natetea watu 10,000.
Naam.
Huwezi kunishawishi wewe kwa wale wakipata haki zao wote watanitupa mimi.
Ndio. Kweli kabisa. Kwa sababu tukizungumzia utetezi ni kwamba hichi kitu ni chao, lakini kilikuwa chafanywa kwamba si chao. Kwa hivyo wewe umeingia kati kukitetea ili wakipate kitu chao. Kweli hawezi kukutupa.
Sasa na wakinitupa basi ni hayawani na Mungu atawalipa.
Kweli kabisa.
Nia hiyo ndio hakuna kwenye wawakilishi mnawachagua, kwa sababu kabla hajaja nyie hamjui kama huyu hakuja kwa nia ya kuwawakilisha nyinyi, huyu analetwa na mtu kuwadanganya nyinyi kuwa atawawakilishia maslahi yenu.
Pengine naam, labda tu nichukue suala hili la mwisho kwa sababu ya wakati, Brother Stambuli. Je, siasa unaichukulia vipi?
Nakwambia ni fujo, sioni siasa. Mimi naona fujo.
Naam.
Takupa mfano Jomvu,
Naam. Naam.
kwa hii kanuni niliyokuambia 70%, sawa, kwenye mashirika ya serikali na yasiyo ya serikali, 70% iwe wenyeji, si wa pwani, wa eneo lile unalofungulia jambo lako.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Jomvu zile EPZ, wa Jomvu wangapi wanaandikwa mule?
Wachache sana. Lakini huenda saa zingine ukawa unalaumu, lakini wao wenyewe hawazihitaji zile nafasi.
Kama ukimtaarifisha hakuna anayekataa.
Kwa wengi wamezoea kipindi cha miaka nyuma kidogo watu walikuwa wamezoea white card port. Ama leo watu wamezoea nafasi county government ambao watu walikuwa wakiita municipal, lakini nafasi za EPZ zimechukuliwa kama ni za mafailure.
Ndio nikakwambia sasa, hata ukiiruka hiyo Mwalimu Maguzo, pato lake yule awe yoyote yule, mahali popote, pato lake faida, lazima atenge asilimia fulani, aite watu public participation, awashauri mwataka niwafanyie nini, kwa sababu kanuni yasema pato langu lazima nitenge asilimia fulani, ni washauri mwataka nifanye nini.
Naam. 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 Ndio. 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 CSR, Corporate Social Responsibility.
Yatokea.
Wallahi.
Ngoja, swala langu la jazito zaidi, wawakilishi wa hawa watu wawe ni sehemu yoyote, Kiunga, Lungalunga, wawakilishi wawasikia wakisema lolote, kwa sababu iangalie corporate social responsibility pwani kama yatekelezwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Haya mashirika yaliyoko, kwa nini iko hivi?
Naam. Mimi nafikiri wako ambao wanajaribu Kwa mfano labda nichukulie kama ndugu zetu wa Equity Bank, tunaona kwamba wako na tuseme kwamba ni scholarship za masomo.
Very good.
Na ndio.
National iko corporate social responsibility ni eneo lilofungua.
Ndio.
Sasa ile ya national ile sijui wings nini to fly, very, very good, tushakubali.
Ndio.
Sasa Equity iko Nairobi tu, huku hakuna.
Ndio, ndio, ndio. Ipo.
Sasa pale walipofungulia benki, iwe ni Digo Road, iwe ni Lungalunga Road, pale kuna watu waishi, wafaidika wa watu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Kweli kabisa.
Umenielewa eh?
Ndio, ndio.
Simiti njenga ma Singapore na Philippines na wapi, haikujenga Kwale.
Ndio. Naam, mtazamaji wa runinga yangu au televisheni yangu ya Al Shifaa Online TV, kumbuka ya kwamba Waswahili wasema lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Basi labda tu nichukue fursa hii kwa kifupi kumpatia ndugu yangu Star kwa uchache. Je, una lipi la kuwaambia wapwani ili tuweze kufunga kipindi chetu cha leo?
Mimi kwanza, kawaida yangu wanapenda sana, kwa sababu najua si kila anayeniangalia atakubaliana na mimi.
Ndio.
Kwa hivyo yule ambaye aona pengine ninamkosea anisamehe, lakini ndivyo ninavyoamini mimi na naweza kuthibitisha haya nisemayo.
Ndio. Penda. Ndio. Ndio.
Sisemi kwa kuwa naangalia watu waniona, kwa hivyo najisemea tu.
Ndio.
Pili,
Naam.
ni wakati wa watu kuamka, na katika kuamka kwetu msingi wa kwanza ni kuvunja kuangaliana kidini, kabila, rangi au eneo unalotoka.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii mambo ya wabara nini, hata wabara wenyewe pia hao wengi wako huku wandhulumiwa.
Ndio.
Alafu kuna wabara wewe ukijitia Umuislamu, wao pia Waislamu. Kuna kina Ismail Mboya na wana bana, kila siku mimi wanataja wengi hawa ni watu wa bara, lakini akisema huwezi kujua tofauti.
Sambamba. Ndio. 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 Ndio.
Sawa. Kwa hivyo tusiangaliane hivyo, watu washaoana, washazaana.
Ndio. Ndio.
La muhimu ni kuamka.
Naam.
Katika kuamka ni kutafuta taarifa kamili sahihi, tuweze kujenga fikra na mioyo yetu yawe muscular, yawe na misuli, tuweze kutukua changamoto zinazokuja dhidi yetu bila kuwekeana chuki.
Ndio. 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 Ndio.
Muhimu sana ili kimsingi. Halafu tujipange, tuache kulalamika, tuanze kupanga mipango yetu na kufuatilia haki zetu kwa njia ifaayo, ili tuweze kutaasisisha maisha na tujitoe.
Ndio. Naam.
Si lazima tupande juu sana, lakini daraja hii tulioko tupande daraja moja tu juu. Pengine Mwenyezi Mungu amepanga vizazi vijavyo ndio vitafungua.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo si lazima pia ile jambo ulianzalo ulione mwisho.
Ufaidike wewe. Ndio.
Yaweza kuwa Mungu hakutaka hivyo, anataka usongeze kidogo tu, yeye ajua nani atafanya.
Kweli.
Mwisho kabisa, kumbuka tu mimi nakwambia kwamba iwapo hakuridhika Mungu, basi itakuwa twajipa taabu tu.
Naam. Naam. Naam.
Nia iwe ni kumridhisha Mungu, yeye akiridhika ndo atasema kun fayakun, kuwa na lile jambo litakuwa.
Naam, ndugu mtazamaji wa televisheni yetu ya Al Shifaa Online TV, nafikiri umeweza kufaidika vyema na mgeni wetu rasmi leo ambaye ndiye mfunguzi rasmi wa kipindi chetu cha Pekua. Na vile vile nikufahamisha ya kwamba inshallah bado mgeni huyu huyu tutakuwa naye inshallah siku ya Alhamisi ijayo, ambao atakuja kuzama kwa kina wale uliowasikia kina Mitanze, wale uliowasikia wakitajwa, Wamvita, Wachangamwe, Watangana, Wakilifi, utakuja kuwapata zaidi inshallah. Na vile vile labda nichukue fursa hii kuweza kukuomba ya kwamba unaweza kuweka komenti yako au swali lako katika Facebook page yetu ya Al Shifaa Muslim Youth Initiative, vile vile kupitia Al Shifaa Online TV Kenya, ili mgeni wetu ajitayarishe kwa siku ya Alhamisi inayokuja, ajue kwamba kuna maswali gani ambayo yamejitokeza kuweza kuja kuzungumzana nao. Vile vile nikimalizia, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike katika page yetu. Ambatana nasi tena siku ya Alhamisi saa 2 usiku.